Shida hapo, si ndio? Kama ulizoea mauzauza nyumbani kwako ni wewe. Naomba usiniletee mauzauza nyumbani kwangu. Nilishakukataa Mama Sada. Sihitaji tena mazoea na wewe. Kwa nini unanilazimisha? Kilichokuleta hapa ni nini? Eh? Hivi uambiwe na nini wewe mpaka uelewe? Sitaki mazoea na wewe. Kila siku niongee neno moja kweli? Mama Sada, usinitafute upande wangu wa pili. Tumeelewana? Hebu toka nyumbani kwangu.
Ndugu yangu, mimi sikuelewi.
Naomba ondoka. Oh.
Mimi naomba tu unisamehe. Maana kutoka nilipotoka kwangu mpaka hapa ni msamaha tosha jamani. Eh?
Ina maana huoni wewe? Eh? Sihitaji mauzauza nyumbani kwangu Mama Sada. Choka na vituko.
Kwani kuna nini unashindwa kusema?
Sitaki kukuona.
Sasa uniambie tu mimi nikuombe samahani.
Naomba toka nyumbani kwangu.
Yamekuwa hayo.
Toka nyumbani kwangu Mama Sada.
Shani.
Nyanyuka uende.
Sikupatwa na nini?
Mlango huko. Ai, huko.
Hey. Rudi nyumbani, mpulula e, mpulula e, mpulula e, rudi nyumbani, mpulula e, mpulula e, mpulula e, rudi nyumbani. Maisha magumu, ona hali ngumu. Hey. Rudi nyumbani, maisha magumu.
Vipi shehe?
Safi safi. Bana ndugu yangu nilikuwa na shida kidogo.
Hiyo shehe.
Kwa naomba nipate japo barua cha kukusaidia saidia hapo kwenye shughuli zako hapo.
Shehe wangu. Shehe wangu sio hata nitakujibu nini. Kwa jinsi jua linavyowaka ina hali ilivyokuwa ngumu na hapa ninapopambana ninapoona na mwezi mzima ndio kwanza kazi imeingia leo. Sasa sijui shehe wangu hata nitakupa kazi gani hapa.
Basi ndugu yangu nilikuwa naomba yani nikusaidie angalau hata kwa siku nipata hata 500 tu ndugu yangu, kwa sababu hali yangu ni ngumu sana nyumbani. Nina hali ngumu sana ndugu yangu. Naomba nisaidie sana mzee wangu. Nimekwama.
Shehe wangu kweli mimi najua, lakini kutokana na hali ya maisha sasa hivi unavyoona kwa jua kwa hili kwamba kila mtu akipata riziki yako anaikumbatia kutokana na hali halisi jinsi inavyokuwa. Kwa hiyo mwenyewe unaponiona hapa hata msaidizi sina, nakubali kupambana mwenyewe kwa jinsi kazi ilivyokuwa ngumu. Napambana mwenyewe, hata msaidizi mwenyewe sina. Ah, shehe wangu hapa nitakuja nitakuweka wapi? Kwa hata pa kukupachika hapa shehe mimi sina. Ndio maana napambana mwenyewe hapa unaponiona sina hata msaidizi.
Basi sawa, nashukuru ndugu yangu.
Ah, shehe karibu bwana. Shehe bwana, mimi ninachokuombea Mungu, riziki nyingine ziko mbele. Mungu anaweza kukujalia ukapata riziki nyingine, lakini mimi hapa shehe sina pa kukuweka na sina hata kitu chochote cha kukupa.
Basi nashukuru ndugu yangu.
Ah, shehe wangu, karibu sana bwana.
Asante bwana.
Ah, bwana.
Kama nilivyokuambia, yaani majanga juu ya majanga, shida juu ya shida. Huu mwaka wangu mimi wifi silali kwa raha, mimi sili kwa raha. Nawaza kuhusu maisha yangu mimi na familia yangu, sielewi kweli. Nimeamini sio kila anayejiua kwamba anapenda, hapana, ni hizi shida anazozipitia. Wallahi wifi yangu, kuna kuelekea, yanawezekana nikaja kufanya maamuzi ambayo sio sahihi.
Kwa nini wifi yangu? Mambo yale yale.
Baba mwenye nyumba akaja anataka mji wake.
Mm? Unasemaje wifi?
Yule baba mwenye nyumba amekuja anataka nyumba yake.
Hmm? Mtihani.
Au mwaka wifi? Mwaka wangu.
Kwa hiyo hivi unafanyaje?
Mimi nimekuja kwako kufuata ushauri na kikubwa labda kunisaidia, utajua ni jinsi gani kunisaidia. Kwa sababu sina nachokuficha wewe, kila kitu nakijua cha ndani kwangu, watoto wangu, mume wangu ambao ni kaka yako. Na ndio maana leo nimeamua nirudi tena ili nije nikuelezee hili kwamba mimi mpaka sasa hivi sina sehemu ya kukaa. Sijui wewe unanisaidia vipi.
Wifi yangu, si unajua nilivyokusaidia sana kipindi kile, matatizo yote yanapita ya mume wako Mpulula. Ukija hapo na shida zako mimi nakusaidia. Wifi, unajua mwenyewe nimekusaidia mengi yanatosha, na mengine nilikuwa nakusaidia mume wangu mimi alikuwa hajui. Si unanielewa wifi? Na sasa hivi ninavyokuambia mume wangu hayupo, kasafiri, kama unavyoona kaniachia familia na chumba chenyewe ninacho kimoja kama hivi unavyokiona. Wifi, wewe na familia yako nikuchukue na kuweka wapi? Wifi, utanisamehe nilipokusaidia panatosha. Utanisamehe, utanisamehe kabisa, ili hapa palipofikia na mwaga manyanga chini.
Ah, maisha yamekuwa magumu sana jamani. Ah, Mungu wangu.
Sio, unanielewa wifi yangu?
Kwa maana hiyo wifi unanikataa?
Hata sikukataa wifi yangu, nakupenda na ninakuthamini kama wifi yangu, na wewe ni mke wa kaka yangu. Sikukataa, ila wifi amezidi. Na mimi maisha yangu sasa hivi kama unavyoona, mume wangu kasafiri, mimi biashara zangu zimekuwa mbaya. Kwa hiyo wifi yangu hapo utanisamehe, nakupenda sana, lakini hapo nilipofikia inatosha wifi yangu. Wifi, zidi kumwomba Mwenyezi Mungu. Wifi yangu, fanya mambo mengine tu, jipange na mambo mengine. Mimi tena hapo hapana.
Hey. Rudi nyumbani. Mpulula e, mpulula e.
Jamani Kinai, mimi nilivyotoka pale nimekimbia mpaka kituo cha polisi, niende nikaite polisi mimi waje kukusaidia. Bahati mbaya nimechelewa.
Wewe mnafiki wewe.
Astaghfirullah.
Wewe ni mnafiki, tena mnafiki salasa. Usichokijua hujaenda polisi, ninachokijua mimi kazi nimeweza mwenyewe, nimembonda. Yule bwana nimemkanda vizuri mno. Ulitokea ugomvi pale kurupu pale. Tafalani, watu walijaa hivi. Sio, umeelewa? Nikamweka chini. Yamepanda nyumbani, ya nyumbani, ya nyumbani. Chini tumegandana hivi. Ngandi ngandi. Yeye yuko chini, mimi niko juu. Yeye yuko chini, mimi niko juu. Nimemshikilia. Ni damu inamtoka mwa mwa mwa. Watu wanafanya kazi ya kulibandua tu. Kinatoka, kinatoka, sijatoka. Ni damu hivi mmwagika.
Nani yupo juu yani?
Mimi niko juu, yule bwana yuko chini. Ni damu inamwaga ngandi ngandi. Wamenibandua mpaka nimetoka nikikilika kala. Wewe
Kwa kumbe lile sela hamna kitu eh.
ana chochote. Ila ambavyo zinaniuma, ila ambavyo zinaniuma. Wewe acha.
Kwa hiyo umepigwa.
Nimempiga.
Mbona mbavu zinakuuma sasa?
Ah, katika kupigana pigana, unajua ile. Sasa jua tena mtu kaniotea tea moja mbili basi mbavu hapa zinauma pale. Ehe.
Basi sawa, sasa umesikia? Yaani mwenzako hapo udu wangu njaa inaniuma balaa. Hivyo nilikuwa ninakutafuta wewe hapo. Bahati nzuri kama Mungu nimekutana na wewe hapa.
Kione kwanza kijicho chake kibaya. Kwa kanjana kuma mimi nikupenda mimi babako.
Sasa mimi si udugu wako.
Mimi wewe hata kama udugu wangu. Udugu wenyewe unabaki 0% kwa sababu sio ukinikimbia mimi kwenye majanga. Alafu kingine siwezi kukupa hela yangu, wewe mimi sio babako. Kamwambia babako akupe hela. Umeelewa? Wewe umenitoa mimi hai hai kule nimeshinda hata kupuu. Umeenda kunitoa sadaka mimi kule. Alafu unaenda nikupe buku. Sikupe hata shilingi 10, wewe nenda tu. Kwa leo umbea umeukosa na siwezi kutoka kwenda kokote. Unafanya mpaka zinaniuma bwana na muomo ovyo.
Sawa.
Ndio. Iwe sawa dogo.
Tena usinijibu. Sumeka nyamaza.
Toka. Nyamaza nyafaza. Eti sawa.
Sumenijibu.
Sawa dogo au?
Sada.
Vipi mke wangu?
Haya ndio maisha ambayo tumefikia hapa kwa sasa.
Haina maana ya kumaliza, isipokuwa unajua kila kitu Mwenyezi Mungu ndo anapanga. Kwa hiyo huenda katika safari yetu ya maisha Mwenyezi Mungu ametupangia na hapa napo tutaishi, mke wangu, kwa sababu la sivyo tulikuwa tunaathirika kabisa yani.
Hivi mimi nitakuwa ni mwanamke wa mfano gani labda? Au nitavumilia vingapi kuhusu wewe? Mbona kama unaninyanyasa? Eh? Navumilia makubwa mazito na bado naenda tena kwenye kwa maisha ni magumu kupita kiasi. Yaani kiukweli mimi naona kama nitashindwa.
Sasa mke wangu, mimi nitafanya nini? Na haya ndo maisha ambayo tulio nayo, mimi nitafanyaje mke wangu?
Kwa hiyo haya ndio yatakuwa maisha yetu kwa sasa.
Mungu yeye ndio mjuzi, atajua ni namna gani atakapotutolea, kwa sababu hata pale tulipokuwepo Mungu mwenyewe ndo alitaka tuwe pale, na hapa tulipofikia vile ndio mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa sisi tumtegemee Mungu. Usiwe na hofu mke wangu, kuwa na subira, kila kitu kinahitaji subira, kila kitu kitaenda vizuri.
Nimekuita hapa pembeni tuzungumze kama mwanamke mwenzangu. Sawa. Mimi tunaongea wawili, mimi wewe, mume wako hapa hayupo, ni mimi na mwanamke mwenzio, tunasaidiana mawazo na kuelekezana. Huwezi kwenda kwenye nyumba ya mtu mtu akakosa kukupa maelekezo yoyote. Nishawatimua watu wengi sana pale. Sababu kubwa ni usafi. Maana muda mwingine mavyoo hayaeleweki, uwanja haueleweki, mtu anaingia ndani kwake huko akishajipikilisha, akishamaliza maukoko yote anamwaga uwanjani. Hafagii, hafanyi nini. Wewe mwanamke ndugu yangu, na nitakuwa ninakuja huku napita naangalia bila wewe kujua. Mimi uchafu sipendi nyumbani kwangu. Nishawatimua watu kibao ambao nawafadhili afu hawafadhiliki. Kwa hiyo ninachokuomba ndugu yangu, nyumbani kwangu ni usafi. Maanake muda mwingine mnastiriwa lakini hamstiriki. Mavyoo hayaeleweki, mauwanja hayaeleweki, maji masizi yenu mkisharundika rundika ndani mkiosha majombo mnamwaga tu maukoko uwanjani. Mimi biashara hiyo sipendi. Yaani nitakutimua kweupe jua linawaka. Kwa hiyo ndugu yangu tafadhali, hapa kwangu mimi ni usafi. Tena tafadhali kabisa, maana siku zote sisi tunakuwa tunaongea sana tunaonekana wabaya, kumbe sisi ndio hao hao mkiwa na shida zenu tunakuja kukusaidieni. Lakini tena baadaye tena nyinyi sisi tunaonekana yule tena yule. Tafadhali sana ndugu yangu. Sawa ndugu yangu. Sasa endelea kujifanya hivyo hivyo kama vile mkweli. Kumbe ndo mnakuwa nyewe wapole, mnakuwa hatari hatari kuliko sisi wenye midomo tunaonekana wabaya, sisi ndo tunakuwa tunawaonyosheni. Vipi baba, naona matembele kidogo.
Mama. Mama, shukuru tumepata kifungu kimoja hiki. Nimpekee mke wangu akachemshe chemshe kidogo.
Basi sawa. Vipi lakini unaonaje maisha?
Nashukuru mama.
Toka.
Kwanza mimi nakushukuru sana kwa hifadhi uliyotupatia. Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Amina. Sasa mazingira unaonaje upande kutoka upande huu kuja upande mwingine nyumbani pale unaponaje mazingira jinsi yalivyo?
Hamna tatizo kwa sababu ndo nimefika jana. Acha tuangalie na hapo maisha pia yatakwendaje. Lakini kiukweli nina hali ngumu sana.
Sawa, lakini naona utakuwa ujiongeze baba, jiongeze.
Ndio.
Sengine huko mlikotoka nyumba sio mbaya wala sio hakuna ubaya, labda mke uliye naye yule naye pia mikosi, huo unaangalia upande mwingine.
Ndio.
Ukiona uelewi angalia na upande mwingine.
Wanawake wengine wana mikosi. Umeng'ang'ania tu, unazunguka na dunia, unazunguka tu baba eh? Lakini sasa mimi nina kisenti changu kidogo baba. Nataka nikupe japo ufanye hata kibiashara uweze maisha uendeleze ili gurudumu la maisha. Maana maisha ni magumu kweli, sio mchezo. Yaani ya maisha ni magumu kweli kweli. Kwa hiyo nikipata kile kisenti kile, siku mbili hizi nitakutafuta. Nikupe kile kisenti angalau uanze ujue, uanze hata herufi kwa kidole.
Basi nashukuru sana mama.
Basi haya.
Haya, asante sana.
Haya haya.
Hey. Rudi nyumbani, Mpulula e, Mpulula e, Mpulula e. Rudi nyumbani.
Haya, kuna shida gani tena nyingine?
Maana yule mama leo amekuja. Akafika hapa tumesalimiana vizuri. Baadaye akaniambia naomba na mazungumzo na wewe faragha. Kidogo nimeshtuka. Maana kufika tumefika jana tu. Leo tena tunaitana faragha, kuna nini? Lakini nikasema hata ngoja nimsikilize. Kanitoa, tumesimama tumekaa eneo hilo. Akaanza kunipa mikakati. Yaani mama ni ameongea, sikumjibu chochote zaidi ya kumuitikia. Mimi nilikuwa mjumbe ndio tu.
Sasa mke wangu, kumbe ndio hilo la kuniuliza umemjuaje mtu kutoa masharti kwenye mji wake? Hivi wewe mwenyewe pale tunapoishi pale tulipokuwa tumehifadhiwa pale, sikuwa na masharti yako kwamba jamani, mimi mji wangu mimi nataka hivi, nataka hivi. Sasa kumbe kaja kutoa masharti kwenye mji wake, kuna shida gani hapa?
Sio kwa masharti alionipa mimi. Sio kanaona mimi mchafu au sikatuona sisi ni wachafu. Yeye kitendo cha kunipa hii nyumba kama kanipa gorofa.
Mke wangu sikiliza. Sikiliza mke wangu. Elewa kwamba bado tunapambana na maisha. Sasa haya mambo unayotaka kuyaleta haya mimi sitokubaliana nayo kabisa. Wewe tumetoka kule, wenye nyumba wametufukuza. Hapa napo sasa unaanza kusema tumehifadhiwa, bado unaanza kusema kwamba si mara hivi mara hivi. Tufanye nini sasa? Au mimi nifanyeje hapa? Unataka tukalale kwenye mwembe?
Mimi naona hata hapa atatufukuza.
Hayo umesema wewe sasa. Wewe fuata anachokitaka kama mama mwenye nyumba yako. Sasa unataka yeye akufuate wewe? Ah, si wanawake bana.
Hivi Baba Sada. Wewe unanichukuliaje mimi?
Mke wangu sikiliza. Kama mimi mume wako utanifuata. Kama mimi sio mume wako sasa hutonisikiliza.
Yapo ya kukufuata sio yote.
Nasema hivi.
Na wala usinitishe katika hilo.
Sikiliza nikwambie kitu. Kama utakuwa umechoka kuishi na mimi, bora uniambie. Sawa?
Na mimi ninachohisi nitaondoka, nitakuacha.